Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Mchungaji Kristosila Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika ule wa Mbezi Beach ulioko hapa Dar es Salaam. Ni Jumapili njema ambayo Mungu ametuingiza katika mwaka huu wa 2019. Nikuletee neno la Mungu ambalo litatuongoza kutembea na neema ya Mungu kwa mwaka huu. Tuongozwe na neno kutoka waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 4 mstari ule wa 6 hadi wa 10. Nisome. Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Tuombe. Asante Mungu wetu, kwa sababu wewe Mungu ni wa upendo, umejaa neema, na ndio maana ukaja kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Asante kwa ajili ya neno lako hili. Fungua akili zetu tuone uwepo wako na utukufu wako. Amen. Mungu ametuagiza tuwapende wengine, na Mungu ni wa watu wote. Tunatakiwa kuwajali, tufurahie mafanikio ya watu wengine. Na nataka nikwambie kwamba upendo ni agizo la Mungu na ni tabia halisi ya Mungu. Kama Mungu angekuwa hatupendi, angetufutilia mbali katika uso huu wa dunia. Maana tunafanya uasi, tumefanya uasi mwingi, tumemkosea Mungu. Bwana amejaa huruma, na tunaambiwa kwamba haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira milele. Kwa hiyo hatukutenda sawasawa na vile Mungu alivyokuwa anataka, na tumekuwa na hatia, tumekuwa na hatia. Wala Mungu tulipokosa hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Ukisoma Zaburi ya 103 mstari ule wa 8 hadi ule wa 10, utaona kuanguka kwa Adamu katika dhambi kulipelekea kizazi cha mwanadamu kupitia katika hali inayofanana na ya dhambi, magonjwa na kifo. Kinyume chake, utaona mtunga Zaburi anaorodhesha baraka za Mungu kwa watu wake: msamaha wa dhambi, uponyaji wa magonjwa yetu, na vipaji vya ukombozi na uzima wa milele. Mimi namshangaa mwanadamu asiyemsamehe mwenzake. Kila siku utaona mwanadamu kazi yake ni kuibua makosa ya mwenzake, lakini Mungu wetu hayuko hivyo, yeye anasamehe. Mtanzania, wewe Mkristo na wewe Mtanzania, huna sababu ya kutafuta mambo ya muujiza. Tafuta kuwa ndani ya upendo wa Mungu. Hakuna muujiza wa malaika kuja kutuanzishia viwanda. Hakuna muujiza wa malaika kuja kufufua vitu tulivyoviharibu sisi wenyewe. Watanzania, Inawezekana tumefanya mambo mazuri, lakini pia tumefanya mambo mabaya. Kwa mazuri ambayo tumeyafanya, tumekosa moyo wa shukrani, tumekosa moyo wa kutiana moyo na juhudi, badala yake tumerudishana nyuma. Nikuulize ndugu yangu, wewe ambaye kila jema linalofanywa kazi yako ni kuponda, unachotaka ni nini? Unataka Mungu afanye nini? Tumekosa moyo wa shukrani. Kwa uovu tulioufanya tumeshindwa hata kutubu, lakini bado Mungu anatutafuta. Wewe Mkristo, wewe Mtanzania, hebu kuwa na moyo wa shukrani. Kwa nini huwazi juu ya upendo wa Mungu? Unawaza ubaya tu moyoni mwako. Hata wenzako wanapofanya huwapi mkono wa kuwapongeza. Tunaishuhudia nchi hii ikipita katika amani. Tumeona mambo mengi yanayotokea, watu wanauana, watu wanauliwa na magaidi, lakini tumeona hapa kwetu Mungu ametutunza, Mungu ametulinda. Hata kama kuna mambo mengine yametokea, labda yametokea, lakini Mungu ameyaepushia mbali, ameyaondoa. Mungu ni wa watu wote. Kama ulikuwa ulifahamu hili, mimi mchungaji nikufahamishe kwamba Mungu ni wa watu wote na yuko mmoja tu. Mungu ni mmoja, sio wa kwako peke yako. Kwa hiyo Mungu ndiye mwenye mipango na kanisa lake. Mungu huyo huyo ndio mwenye mipango na Watanzania. Mungu huyo huyo ndio mwenye mipango hata kwa watu wa dini nyingine. Yeye ndiye mwenye mipango na nchi hii. Hata maendeleo yake ni mpango wa Mungu. Hata haya maendeleo tuliyofikia hapa ni mpango wa Mungu. Kuna wengine wanalaumu, wanasema tumechelewa. Si bora kuanza? Je, unamfahamu Mungu kwa kiwango gani? Kama nchi imeanza kuonyesha mwelekeo wa maendeleo, kwa nini hupendi? Ni ajabu sana, kuna watu hawaipendi hata nchi yao, hawapendi hata vitu vya kwao. Na sasa kwa sababu haupendi vitu vya kwako, ndio maana ile roho ya uharibifu ilipoingia ukaharibu vitu vya kwenu. Nikupe mfano mmoja tu mdogo. Hapa Tanzania tulikuwa na kiwanda cha betri, National Battery, ambayo betri ile iliweza kukaa miezi miwili hata mitatu. Sijui ni akili gani, sijui ni akili gani, kiwanda kile sikijui hata kiliko. Sasa unapata betri inakaa wiki moja, tena nyingine inakaa siku moja. Unamlilia nani? Unamlilia nani? Tulikuwa na viwanda hata vya kutengeneza redio, na sasa unaletewa redio ambayo inatumia betri ya simu. Sasa wewe ngoja utengenezewe vitu ambavyo vinakaa mwezi mmoja, vinakaa wiki moja, ili kusudi akili yako irudi katika upya wa Mungu. Ujue kwamba unao uwezo wa kutengeneza vitu vinavyoweza kukaa muda mrefu. Na vitu hivi vikikaa muda mrefu ndiyo sifa yako kwamba vitu vya kutoka Tanzania ni madhubuti na ni imara. Kuna kitu hapa Mungu ananikumbusha pia. Tulikuwa pia na viwanda vya utengenezaji wa hizi kebo za umeme, wanaita Tanzania Cables. Tengeneza kebo nzuri kabisa. Hicho kiwanda kiko wapi? Sasa unaletewa kebo za umeme ambazo ukiweka, tumesikia ajali nyingi. Ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Kwa nini hupendi vitu vya kwenu? Kwa nini unaua viwanda vya kwenu wakati uwezo huo unao? Sasa Mungu anasema akili yako na irudi. Fufua. Fufua.
Fufua viwanda vyote ambavyo kwa akili yako uliviharibu wewe mwenyewe. Mungu anaipenda nchi hii. Watanzania hatuna budi kumkumbusha Mungu yale mema tunayotaka tuyapate kutoka kwake na kumwomba msamaha kwamba ni kwa akili zetu tuliharibu yale mengine mema ambayo Mungu umetupa, badala ya kuyaboresha tukaharibu. Kanisa linapohangaika kutafuta umoja, mwanzilishi wa kanisa anatushangaa ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ametuachia amri ya upendo, tuwe wamoja. Mbona hatuna umoja? Umoja hauna maana ya kuwa na dhehebu moja, la hasha. Umoja ni kunia mamoja. Kumbuka, kila andiko la Mungu lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Kwa nini hatuna umoja? Watu wanatengana. Kuna mapito ambayo tunapitia na tuyakubali kwamba ni lazima tupitie. Ili kufikia mafanikio ya kiwango fulani, lazima tupite katika darasa, tukubali darasa tunalolipitia. Mkristo unatakiwa uwe na mazoezi ya kiroho. Mfano, kuna wengine wanafunga, ni sehemu ya mazoezi ya kiroho. Katika nchi lazima wawepo watu ambao ni waombaji, wanaowaombea viongozi wao, kwa sababu watu wapo waovu. Ukisoma Biblia yako vizuri, utaona kuwa wafalme walitoka kwenda vitani, ilikuwa ni desturi yao. Leo hii hatutoki kwenda vitani, ila tumo vitani. Tupo katika vita vya kiuchumi, vipo vita vya kisiasa, vipo vita vya kiutamaduni, vipo vita vya kifikra. Maana adui hataki utoke katika utumwa wa umaskini. Mungu anakupa neno hili leo, utoke katika utumwa ili uwe huru kumtumikia. Amen. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, umemtuma Yesu Kristo ili tuondoke katika utumwa wa fikra, utumwa wa kutokufikiri, wa kutokuwa wabunifu na kukutukuza wewe. Asante kwa ajili ya neno lako hili. Asante kwa ajili ya nguvu na uweza na mamlaka yako. Amen.